Ni Kakwale TV.
Niko leo Kipili Nkasi kwa ajili ya kuja ukabidhi boti, ikiwa ni maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Camillus Wambura. Amenielekeza nije kuwakabidhi boti moja. Boti hii ina thamani ya shilingi takriban milioni 300. Hizi ni fedha za wananchi. Maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi, fedha au mali ambazo tunakabidhiwa tuzitunze. Narudia, tuzitunze na ilete matokeo chanya kwa kusudi lilokusudiwa la Mheshimiwa Rais kwamba uhalifu upungue au utokomee kabisa.
Nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani imekuwa ni kilio cha siku nyingi. Tunakosa boti kwa ajili ya kufanya doria kwenye ziwa letu hili la Tanganyika kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Ni muda mrefu hatuna boti. Tunashukuru kilio chetu sasa kimesikika. Tumepata boti na nyinyi mmeishuhudia uimara wake, lakini spidi iliyonayo, na pale Mheshimiwa mgeni rasmi, ile spidi nimeambiwa ni nusu tu. Walikuwa wanafanya majaribio, wakiifungua hiyo ni ndege ya majini. Kwa hivyo kwa ushirikiano ambao naamini tutaupata kutoka kwa wananchi, hususan wavuvi, lakini na wote wasiopenda uhalifu, tunakwenda sasa kutokomeza uhalifu ambao unafanyika ndani ya ziwa Tanganyika.
Leo tumeshuhudia makabidhiano ya boti ya kisasa kabisa kutoka kwa kamanda wa kikosi cha wanamaji cha jeshi la polisi akimkabidhi RPC wetu wa mkoa wa Rukwa mbele ya macho yetu sisi tukiwa ni mashahidi ya chombo hiki kukabidhiwa kwa RPC wetu. Nataka tuhakikisheni mpaka serikali inaamua kuleta boti ile ya milioni 300 ina mashine mbili horsepower 90 90, horsepower 180, na uhakika hakuna mvuvi hapa ana 180. Yupo? Hakuna mvuvi mwenye 180 hapa. Kwa hiyo wewe kama umetoka hapa unafikiri tutakubipu, tutakupigia kweli kweli. Kwa hiyo mafuta yanatumia vizuri na ina spidi kubwa. Kwa hii maana yake tukiitumia vizuri kulingana pia na ule mpango wenu, maana yake ni kwamba tutaweza kutokomeza uhalifu huu kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo sisi kwa kweli wananchi kama wamiliki wa zana za uvuvi, kwa hiyo kwanza tunaishukuru serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea boti hili la ulinzi, kwa sababu tunaona kama ndio mwanzo wa majambazi kutokomea kabisa. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu izidi kutuimarishia ulinzi zaidi na zaidi ili majambazi watokomee kabisa.
Hivyo basi kupitia boti hii jeshi la polisi kwa kutumia boti hili litaendelea kuimarisha utendaji kazi wake katika kuimarisha ulinzi na usalama katika mazingira haya ya Ziwa Tanganyika.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.